Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Juma Lokole pamoja na Tanasha Donna Oketch, mrembo kutoka 254, Mama T.
Yep. Nchini Kenya. Ya mke ya Mondi. Mama NJ.
Mama NJ. Mama Mama Ni.
Au ya,
Ah, nani?
Mama NJ hivyo hivyo. Alafu T ni jina lake.
Sio Mama Ni.
Yaani wanaitaga T, dada T, yani Tanasha Donna.
Okay. Okay.
Ukiita Mama Ni maana yake unaita Mama Nilan.
Okay.
Kwa unakuwa umemhabisha Mama T, Mama T unakuwa hayupo, Mama Tifa.
Mama T.
Mama T ni wa Tifa eh?
Eh.
Kwa maana yake unakuwa umemchanganya, unachanganya watu. Kwa hiyo sisi tunamuita ni Mama NJ, Tanasha Donna Oketch, T, ndo jina lake hilo, ndo la usanii, ndo la kwake pia.
Mm. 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 Sasa Juma Lokole ameingia katika headline baada ya kumposti Tanasha kwenye akaunti yake Instagram na kusema kwamba my baby unaga baya dona wangu na kupenda.
Yeah. Kwa watu wakashangaa.
Watu wakashangaa, Juma Lokole, ni kipi ambacho kinakufanya mpaka uanze kumposti Tanasha?
Kama kipi kinachomsukuma sasa hivi uanze kuongea maneno kama hayo na kumsifia.
Unaona?
Watu wanamwambia hadi moto wako ni wa private.
Huyu hapa anasema kwamba toba roho yangu mie, ushaanza kutafuta pa kuangukia.
Mapema sana.
Huyu mwingine anasema kwamba Lokole kama Lokole, nafiki sana wewe jamaa. Kwa sababu kwamba anakapendaga kakatoto hakanaga maneno mengi. Kwa sababu kwamba bwana roho yake ni safi. Kwa sababu kwamba kumekucha ukuta na ziara ya kuja Tanzania next week. Ndio maana Juma Lokole ameanza kujipendekeza eh?
Kwa karibu. Lakini sasa hawezi, Juma Lokole ameamua tu kumpenda. Sasa kwamba anakuja Bongo ndo Juma Lokole aanze kujisogeza. Huenda
Unasema kwamba kwa unafiki tu we jamaa ulipataga A. Kwa sababu kwamba hanaga uswahili kama wa Madale, kazaliwa uzunguni, kakulia Marekani. Mwacheni mtoto wa watu.
watu kazaliwa uzunguni hapo kulia Marekani. Jamani, watu unajua maisha ya watu jamani.
Watu. Huyu anasema kwamba sasa imekuwaje tena? Kwa sababu kwamba Juma, mbona hujawahi kumposti Hamisa? Alimposti juzi akaweka tangazo la ada.
La ada.
Kwa sababu kwamba ungekuwa nchi za watu wewe ungekuwa tayari ushapigwa shaba.
Kwa unafiki.
Watu wakasema kabisa. Kwa sababu kwamba saa itakuwaje jamani tena leo Juma Lokole yuko kwa Tanasha. Kwa sababu kwamba yani wewe mbinguni utapasikia tu, na nikikukuta nitatoka, maana nitajua tu Mungu ana nini? Ana
Mungu ananichuza. Siko.
kwamba nitatoka kwa sababu nitajua Mungu ananichuza siko. Ana maana gani huyu?
Sio yani, sio sehemu, yani sio sehemu sahihi ya yeye kuwa kule.
Sio sehemu sahihi kwamba yeye akae.
Maanake anamdanganya. Itakuwa inabidi aende sehemu nyingine.
Mwingine sasa kwamba da, yani wewe ni kiboko. Hata haya hujui nini nini. Anasema kwamba nyie ndio mliosababisha aondoke. Leo hii mnaanza kumwambia mnampenda.
Yale mambo ya zamani.
Mambo ya zamani.
Watu wanabadilika jamani, mtu usikae na chuki, ushinde hadi kusamehe watu kwa sababu ya moyo wako wa hivyo. Kwa hiyo yale ilikuwa ni ya zamani, ni yalipita, si maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo lazima wakubali kwamba sasa kweli kwa sisi tulikuwa na Tanasha, baadaye tulikuwa hivi itokea hivi na hivi na hivi, Tanasha kama ondoka na mimi.
Na huyu nani miradi hayo. Niona ilikuwa ni siku za nyuma zilizopita alikuwa ameposti.
Yep.
Anasema samee ili ulale vizuri.
Kweli. Yaani ukikaa na
Wanasema wana saikolojia wanasema ili mtu ulale ukiwa moyo wako uko safi, samee watu.
uko salama. Mpotezee kwa kama ifanye tu yaishe. Unasamee na kusamee mtu fulani hivi na hivi baada ya kuomba, alafu unalala vizuri. Kisaikolojia. Wanakuambia wataalamu wa elimu.
Kwa sababu kwamba Lokole mwenye kwenye ubora wake bwana. Kwa sababu kwamba jamani Juma ile reply ndo kafanya uanze kumposti.
Reply ya Mondi.
Reply ya Mondi.
Ya kusema kwamba Mama NJ.
Mama DJ.
Kweli.
Kwa sababu kwamba hivi wewe mtu upoje? Kwa sababu kwamba Juma kama Juma wende mbinguni. Kwa sababu kwamba huyo ndio alifaa kuwa mke wa Chibu, ana vigezo vyote.
Kulingana na mtazamo wake huyo, kwamba yeye anaona kabisa endapo Mondi angeamua kumweka ndani huyu, basi ndio alikuwa anafaa kuwa mke.
Mwingine sasa kwamba mzuri sana huyu mdada, mimi nampendaga mno. Kwa sababu kwamba una kiti chako special motoni wewe Juma.
Kwa ana sehemu yake ya kukaa.
Yaani na kitu chake special.
Aise jamani, kwa hiyo siku ikifika yenyewe anatengwa.
Umeingia sawa kwamba jamani Juma kaa moto wa kungoja, kwa sababu kwamba tunajua roho yako haitulingi, kwamba haituliagi kama video za hakika Ruben. Kwa sababu kwamba Juma, lakini upepo wa kubeba huko ofisini na simu mkononi na kuona hata maswali waulizwa ukiwa na simu ukiposti.
Kipindi chake cha mashamsham.
Kwamba upepo wa kubeba huko ofisini na simu mkononi.
Kwa maana yake anafanya
Kwa sababu kwamba Juma, hebu tuache kwanza bwana, tupo busy na askari wa Arusha kwa kitendo alichokifanya. Kwa sababu kwamba pretenders are worse than murders. Kwa sababu kwamba kama wewe ambavyo huna baya kwa wenye ubaya wao. Au askari kafanyaje?
Sijaelewa hapa, na mimi naiona hiyo.
Ningesema kwamba Juma kama Juma, mbona mnafiki mpaka bath pepo? Kwamba anasema kwamba mbona mnafiki mpaka bathi.
Mpaka bath.
Bathi.
Bathi.
Sio mnafiki mpaka basi.
Mpaka bath.
Anasema kwamba pepo hautoiona wewe. Kwa sababu kwamba ukitaka kucheza zaidi basi ni follow. Sijui utacheza nini. Kwa sababu kwamba namuelewaga sana Tanasha Donna Oketch. Much love Juma, mwache dada yetu bwana. We njoo tu tufanye usafi huku. Wengine anasema kwamba umehangaika muda mrefu wewe, umeona leo umposti. Kwa sababu kwamba Juma wewe haki mbingu nitakuacha kwenye, kwamba mbinguni nitakuacha kwenye foleni, na yeye anataka kumleta Tom Kaka atusalimie. Kwa sababu kwamba beautiful dona yake, kwa sababu kwamba Juma wewe ili kwamba ile radi itakupiga jamani. Kwa sababu kwamba walai moto wako sijui kwa kweli Juma
utakuwaje. Wanaulizana watu huko, wanamtishia kwamba wewe kwa unachokifanya moto wako ni wa kipekee.
Sasa kwamba Suni anakuja kumleta Nasibu sio bure. Ukianza kuona mapicha picha hivi basi jua kuna jambo Sasa kwamba kaa we noma sana, umemchamba mtoto wa watu we mwanzoni, sasa hivi unamsifia.
Linataka kutokea. Anashakuwa mpole.
Sasa kwamba Hamisa Mobetto vipi wewe? Una nyota kaa kopo la chooni, hata Juma tu anakuona ufai. Ona mwenzako Tanasha anavyompetipeti.
Wameanza tena hayo. Kwa maana yake Hamisa yeye nyota yake haieleweki. Hamisa yeye ana ingo yake yeye ambayo anakubalika. Alafu unajua sisi tulikuwa tunaongea na watu mnakuwa mnaongea alafu wanajisahau ya kwamba Diamond wewe na wale wote anaongea nao. Kwanza mimi naamini Diamond wale wote yuko nao sawa kabisa.
Wote.
Kwa sababu kwa mfano anasema kwamba hivi nashukuru sana sisi wazazi wenzangu wote tupo Kwa maana yake wazazi wenzie ambao ni kina Zaiza Boss Lady, Tanasha Donna Oketch, Hamisa.
sawa.
Kwa hiyo unakuta wanaongea naye sawa, wanaongea kwenye simu. Unajua kuna nje ya mtandao.
Na ndani ya
Kuposti, kufanyeje? Kwa Diamond anajikuta katulia hata ndani kwake anampigia hata Hamisa, wanapiga story 1 2 3 4, vipi inaendaje, maisha yanaendaje, fresh. Lakini watu wanataka wadi waone Instagram, waone si Facebook, waone si Twitter, wapi kule. Hakuna maisha mengine yapo tofauti na nje ya hizo mitandao ya kijamii.
Kweli. Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.